Majina naitwa Inspekta Kulwa Nzelekela, natoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kinondoni Lugalo, kwamba muda wa saa 1:15 tulipata taarifa ya tukio la moto maeneo ya Oysterbay, barabara ya Haile Selassie Road, kwamba kuna tukio la moto. Tumefika eneo la tukio saa 1:27 na tumeanza kupambana na moto huo, na kilichokuwa kinaungua ni studio ya Mjini FM, kwamba eneo lote la studio imeteketea kwa moto na vitu vyote vilivyokuwemo. Kuna baadhi ya vitu kidogo vimeokolewa, lakini inawezekana kwa namna moja au nyingine inawezekana vimeathirika kwa moto. Baadhi ya vitu, lakini studio yote imeteketea kwa moto. Miundombinu ya jengo na miundombinu ya barabara ni miundombinu rafiki ambayo imetuwezesha kufika kwa muda mwafaka eneo la tukio na kufanya kazi bila ya changamoto yoyote. Jengo kama jengo liko salama. Sehemu iliyoathirika ni sehemu ya studio peke yake na maji iliyokuwemo ndani, hiyo ndio vilivyoathirika. Kwa taarifa za watu waliokuwepo, kwa sababu kwa maelezo ya wahusika kwamba saa 12 asubuhi studio ilikuwa imeanza kazi. Kwa hiyo waliokuwepo walielezea kwamba waliona tu moto umeanzia juu ya dari ukadondoka kwenye meza zao za studio na moto ukawaka. Kwa hiyo
Na labda pengine hatua ipi inafuata hapa sasa baada ya kuwa mmeshafanya zoezi lenu la awali, hatua ipi inafuata kama jeshi la zimamoto?
nasema
Hatua ipi inafuata kwenye hiki ambacho kimetokea sasa hivi? Kutathmini hasara, kuangalia namna ya kuweza kuweka mambo sawa, kutoa elimu ya zimamoto pia.
hatua zinazofuata ni kuwaelimisha tu wa jamii kwamba tunapopata majanga kama haya, hatua za awali ni kutoa taarifa Jeshi la Zimamoto na kuelekeza eneo husika la tukio kwamba wazimamoto wanafika eneo kwa muda mwafaka.
Akishafika kazini wewe.
Yes, natoka kule kansa. Ile mwingia AC. Document hizi zimebaki.